Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PATRICK Kanumba pamoja na JENIPHA Kanumba. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ya ambapo Kanumba, yani tarehe kama ya jana maanake ni tarehe 7 mwezi wa 4 ndio siku ambayo Kanumba bwana umauti ulimkuta. So manake ni siku ya kumbukumbu yake ya kifo chake Kanumba. Na kiukweli PATRICK pamoja na JENIPHA mara zote waga tunaona jinsi ambavyo wanamkumbuka sana jamaa, wanamkumbuka sana. Ni tofauti na wale wengine ambao walikuwa wanafanya kazi na Kanumba, lakini baada ya umauti wake kuwa umemkuta, basi wamekaa pembeni kabisa, kiwemo Wema Sepetu, kina Aunty Ezekiel, kina Wolper, wengi sana, wengi sana. Hatuwaonagi mara nyingi wakiwa wanaenda pale kwenye kaburi lake kufika na kusafisha na nini na nini na vitu kama hivyo, kumkumbuka yani. Lakini PATRICK pamoja na JENIPHA kwao imekuwa ni tofauti kabisa. Watoto bwana wanakumbuka sana fadhila. Watu wengi sana wameweza pia kuwasifia kwamba bwana ni watu ambao wanakumbuka sana fadhila, kwamba bwana bila wao manake wangekuwa ni waigizaji lakini wasingekuwa hapo walipo leo. Huenda wangelikuwa bado wanajitafuta, huenda wangelikuwa bado wanapambana, kwa sababu sanaa ya Tanzania kuna watu wengi sana. Kwa hiyo manake Kanumba aliwashika mkono, akawahi kuwatambulisha. Sasa hivi njia yao imetakata, ni kunyoka tu. Unaona bwana, ni kunyoka tu. Kwa hiyo wanakumbuka sana fadhila. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa wakiwa wanasafisha kaburi la Kanumba na hawa watoto wawili, manake PATRICK pamoja na JENIPHA walikuwa wakisafisha kaburi la Kanumba. Huyu hapa akaja akasema, jamani, kwani mpaka mrekodi nyie watoto, lakini hongereni sana kwa kukumbuka fadhila. Unaona bwana, so nadhani tuangalie jamani hapo hiyo video.
Wafanye binadamu wenzao waonekane wabaya, maana wanapowakosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea, na hata pale wanapowakosa basi mtu yote anayepita mbele yao huwa ni mkosaji kwao na hulipiza kisasi. Huo ndio mwanzo wa ubaya, wafanye binadamu wenzao waonekane wabaya, maana wanapowakosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea, na hata pale wanapowakosa basi mtu yote anayepita mbele yao huwa ni mkosaji kwao na hulipiza kisasi. Huo ndio mwanzo wa ubaya.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba wanarekodi kupunguza lawama za walimwengu kama nyie, maana hamshindwi kusema, yani wale watoto hata kwa Kanumba hawajawahi kwenda kabrini tangia fariki. Maana maneno sana nyie waja sio kidogo. Anasema waacheni wa rekodi tu. Huyu akaja pia akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba wanamkumbuka sio vibaya, acheni maneno, kumkumbuka mtu sio dhambi. Mmefanya vizuri sana PATRICK na JENIPHA. Yakaja akasema shida sio kumkumbuka, shida kwa nini wajirekodi? Kwa sababu kwamba ni haki yao kurekodi. Bila Kanumba asingekuwa JENIPHA, na bila Kanumba asingekuwepo PATRICK. Anasema tunawafuatilia toka wakiwa kinda. Huyo JENIPHA alikuwa hodari katika kuzima mshumaa wa pasta na kumweka mjomba wake na kumwekea mjomba wake upupo. Na tunawapenda sana hawa watoto, na Mungu awakuze, muendelee kupambana, mtupe burudani. Mke wa JB JENIPHA katika movie. Yeah, of course. JENIPHA ni kuna asivi yuko kwenye Huba na kule bwana amecheza kama mke wa JB, lakini sasa hivi mwisho achana. Yakaja akasema kwamba ila PATRICK ni mzuri jamani, okay. Yakaja akasema kwamba mngemweka na Lulu akaja kusafisha pia, kwamba bwana mngemchukua na Lulu pia akaja kusafisha, okay. Kwa sababu kwamba singe rekodi ungejua vipi wewe? Kwa sababu kwamba hao wanajitumaga lakini wengine wameshasahau. Kwa sababu kwamba bora hao walikuwepo.
Anasema huyo Wema Sepetu na kujifanya alikuwa anampenda sana, hata kuposti tu hajaposti. Anasema kwamba yuko busy kumposti chibaba wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, akaja akasemaje? Anasema Elizabeth Michael hata hajawahi pia kumposti, kwa sababu kwamba bora yeye hatusumbui kwenye mamidia, kwamba bora yeye hatusumbui kwenye mamidia, kwamba alikuwa na anapendwa sana na Kanumba na mama yake. Elizabeth Michael haongeagi hayo mambo, ila huyo sweetheart wenu ni mnafiki kweli kweli. Kila siku anasema anakuwa anapendwa na Kanumba na nini, lakini hata kuonekana kwa Kanumba hamna. Kwa sababu kwamba Kanumba angekuwepo angekuwa proud sana na hawa watoto na huenda wangekuwa mbali zaidi ya hapo walipo leo. Of course angeendelea kuwashika mkono na wangefanya makubwa mengi zaidi huenda. Au mwingine pia akaja akasemaje huyo? By the way pia hata Othman pia ambaye ni Patrick kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti hapa picha mbalimbali za yeye pamoja na Kanumba na Jennifer, alafu na kuja tu na kusema kwamba tarehe 7 mwezi wa 4 akaweka pale broken heart, akasema thank you alhamdulillah, kwamba bwana Kanumba nakushukuru sana kwa kuweza kutushika mkono, kwa sababu kwamba hamtakuwa na radhi kwa Mayahudi na wanaswala mpaka mfate mila zao. Mnachokifanya ni makosa tena ndani ya Ramadhani. Allah awasamehe na kufanya hivyo ni makosa siku nyingine kama mlikuwa hamjui. Othman akaja akamjibu kwa kusema kwamba haya baba Saidi. Huyu akaja akasema kwamba watoto wadogo wanakumbuka fadhila, lakini wadada wa Bongo Movie hata kuposti ni shida. Wengi walitolewa na Kanumba lakini leo wamesahau. Huyu akaja akasema ni huzuni kwa kweli. Huyu akaja akasema wanasahau, tenda wema nenda zako. Huyu akaja akasema yani kweli kabisa, kwa sababu kwamba kweli ni huzuni, kwa sababu kwamba mwenzangu mambo mengine Mungu ndio anajua. Huyu akaja mwingine akasema kwamba rest in peace King, asante kwa kutuachia heka heka hii. Maana yake akina Othman. Huyu akaja Othman akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba una akili chafu sana wewe. Huyu akaja akasema huyo Mwarabu ni nani? Yakaja akasema nakumbuka hata alivyofariki ilikuwa Ijumaa Kuu like today. Kwa sababu kwamba nyie mna nyie I say. Huyu hapa anasemaje huyu? Anasema kwamba nyie mngeoana ingependeza, okay? Kwa sababu kwamba sio siri mnapendezana sana. I say nawapenda mno Jennifer na Patrick.